Uwe mwaminifu hata kufa. Haleluya! Hapa tunaona vipengele kadhaa kama viwili. Usiogope. Hofu ndiyo silaha kubwa ya mateso. Hatutakiwi kuogopa chochote mbele yetu. Ukiogopa, shetani atakunyang'anya ushindi wako. Ibilisi atawatupa magerezani. Sehemu ya pili, shetani anaonekana kama chanzo cha mateso, lakini ingawa hutumia mifumo ya dunia, shetani huwa siku zote haonekani katika macho ya kawaida. Anatumia mifumo ya kiserikali, anatumia ufalme, anatumia mamlaka. Mwisho kabisa tunaona katika vipengele muhimu katika fungu hili la 10 tunaona kuna siku 10, neno siku 10. Tafsiri ziko mbili hapa. Tunaoneshwa kipindi kifupi cha mateso, siku 10. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu magerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Tafsiri ya kwanza ya siku 10 ni kipindi kifupi cha mateso. Ya pili ni alama, mateso yenye kikomo, sio ya milele. Kwa hiyo hii ilikuwa ni alama ya kuonesha kwamba watapitia changamoto, lakini wasiwe na hofu. Na jambo lingine, walitakiwa wawe waaminifu hata kufa. Uwe mwaminifu hata kufa. Hii ndiyo kiini cha ujumbe cha Smirna. Uwe mwaminifu hata kufa. Ho, uaminifu, nami nitakupa taji ya uzima. Taji katika kipengele hiki naweza nikasema taji, neno taji andiko hapa si taji kama hizi wanaopewa watu katika dunia hii, wanapewa medali, taji wanavalishwa katika vichwa vyao. Hapa tuna neno la Kigiriki ambalo limefasiriwa hapa Stephanos. Stephanos manake ni taji ya mshindi, lakini taji ya mshindi katika neno la Kigiriki Stephanos sio taji ya kifalme. Tunaona ni bali ni shindi badala ya mapambano ya kiroho. Stephanos, taji ya ushindi. Kwa hiyo atakayeshinda atapewa Stephanos, atapewa taji ya ushindi. Haleluya. Mstari wa 11, ushindi wa mwisho, yeye ashindaye hatadharauliwa na mauti ya pili. Mauti ya pili hii inahusisha hukumu ya mwisho. Katika kitabu kile cha Ufunuo, ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari wa 14, utaona utofauti wa kifo cha kwanza ambacho ni cha mwili na kifo cha pili, kutengwa milele na Mungu. Haleluya. Sasa hayo tutajifunza masomo yajayo, tutaangalia sana. Lakini pia iko ahadi katika fungu hili la mwisho la mstari wa 11, wanaendelea kuwa waaminifu hawataangamia. Wale watakaoendelea kuwa waaminifu hawataangamia. Uwe mwaminifu hata kufa. Katika sehemu ya leo, Mungu atusaidie tuweze kuishi katika maisha haya. Kanisa la Smirna linatufundisha Ukristo sio maisha ya raha, ni wito wa kuvumilia mateso. Bwana asifiwe. Mungu anaona mateso ya waumini. Najua hakuna kinachopotea machoni pa Mungu katika maisha yetu. Utajiri wa kweli ni wa kiroho. Smirna wanatufundisha kwamba tunaweza tukawa maskini katika dunia hii, lakini maskini kwa Mungu, matajiri kwa Mungu. Uaminifu mpaka mwisho. Tutakapokuwa tumeendelea kuwa waaminifu, kama kifo kitatukuta, hatusiogope, uko ushindi wa milele. Hakuna hofu ya mauti ya pili kama tuendelea kuwa washindi katika zama hii. Kwa hiyo nyakati za leo, ujumbe huu ni muhimu sana kwa Wakristo wote wanaoteseka duniani. Huu ni ujumbe ambao watu wanaopitia shida, Mungu anaona. Wale wanaoogopa kusimama kwenye kweli wanaitwa kuwa jasiri. Mungu atusaidie sana. Kanisa la Smirna ni mfano wa imani safi katikati ya mateso makali, naweza nikasema hivyo, hali ambayo kanisa hii tunaliona halikukemewa kama makanisa mengine, lilisifiwa kwa uaminifu wake. Bwana atusaidie, Mungu atuongoze kanisani kwetu, maisha ya nyumbani, ibada zetu za nyumbani ziwe zenye kumtukuza Mungu katika maisha haya. Baraka za Bwana ziwe nawe hadi wakati mwingine. Roho Mtakatifu aendelee kukufundisha. Barikiwa na ujumbe huu.
Hatuna tena sababu kukukimbia Mungu wetu. Kufa kwako msalabani, uzima wapatikana. Ukombozi tumeupata, ni pale Goligota. Asante Bwana. Asante Bwana.
Kwa damu ya thamani uliyomwaga,
Asante Bwana.
ukawa kafara kwa ajili ya wote.
Bwana. Sisi tutashinda, tutashinda kwa uwezo wako, maana ulituumba ili sisi tukutumikie, licha ya makosa yetu. Wewe ulitusamehe hata kwa masumbufu yote. Bwana umetuvumilia licha ya makosa yetu. Wewe ulitusamehe hata kwa masumbufu yote. Bwana umetuvumilia. Sisi tutashinda, tutashinda kwa uwezo wako, maana ulituumba ili sisi tukutumikie, licha ya makosa yetu. Wewe ulitusamehe hata kwa masumbufu yote. Bwana umetuvumilia licha ya makosa yetu. Wewe ulitusamehe hata kwa masumbufu yote. Bwana umetuvumilia. Upendo wako agape ulitupenda wanadamu, yasiyopaswa tutambue ya kwamba umwema. Wewe ni Alfa na Omega, ni mwanzo na mwisho, uhimidiwe, uhimidiwe,
Na ulishinda kifo, hewe Bwana, mauti na kuzimu havina nguvu tena.
uhimidiwe, uhimidiwe. Sisi tutashinda, twashinda kwa uwezo wako, maana ulituumba ili sisi tukutumikie, licha ya makosa yetu. Wewe ulitusamehe hata kwa masumbufu yote. Bwana umetuvumilia licha ya makosa yetu. Wewe ulitusamehe hata kwa masumbufu yote. Bwana umetuvumilia. Sisi tutashinda, twashinda kwa uwezo wako, maana ulituumba ili sisi tukutumikie, licha ya makosa yetu. Wewe ulitusamehe hata kwa masumbufu yote. Bwana umetuvumilia licha ya makosa yetu. Wewe ulitusamehe hata kwa masumbufu yote. Bwana umetuvumilia. Sisi tutashinda, twashinda kwa uwezo wako, maana ulituumba ili sisi tukutumikie, licha ya makosa yetu. Wewe ulitusamehe hata kwa masumbufu yote. Bwana umetuvumilia licha ya makosa yetu. Wewe ulitusamehe hata kwa masumbufu yote. Bwana umetuvumilia.